Inawezekana Waarabu watakuwa hawakumsikiliza vizuri rais wa klabu ya Young Africans alipowaambia kwamba tayari wao walishatoka katika hizo zama za kuwa wanatengeneza wachezaji wao au wananunua wachezaji alafu wanafika katika klabu yao wanacheza vizuri. Sasa Waarabu kwa sababu huwa wanaamini wao wana nguvu ya fedha, kwa hiyo ni rahisi tu akishasema wanatoa mabilioni mabilioni, ilikuwa ni rahisi sana kwa Watanzania kushawishika na kuwaachia wachezaji wao wazuri, kitu ambacho rais wa klabu ya Young Africans Hersi Saidi alikifananisha kama mtu ambaye unatengeneza silaha yako nzuri kubwa nzito, alafu baadaye unaenda kumuuzia adui yako ambaye kuna siku anaweza kaja kuitumia kuja kukuadhibu. Mimi ni Florence Renatus, mwenzangu ni Alois Sagala. Tunao mengi sana ya kujadiliana hapa, lakini kubwa zaidi ni Djigui Diarra. Nakumbuka tulikupa taarifa kuhusiana na wakina nani ambao wameshaanza kumnyemelea Djigui Diarra. Sasa tamko limetoka mitaa Twiga na Jangwani, na Data Sports tumelipata vizuri tena kwa makini na tutaliwasilisha kwako. Lakini kubwa zaidi naendelea kukumbusha bwana kuhusiana na Jaba ya Solution. Wale ambao waliagiza mizigo yao siku ya jana Jumapili waliweza kupokea mizigo yao tarehe 11, na leo tarehe 12 mizigo mingine inatoka Guangzhou China, itafika tarehe 14 katika ardhi hii ya Tanzania. Kwa hiyo kama bado una chochote ambacho kipo China unataka kukiagiza, kama bado kuna mzigo upo China hujajua una uletaji kwenye ardhi ya Tanzania, basi Jaba ya Solution wanakukumbusha kuagiza na wao. Weka booking yako mapema kabisa, mzigo wako uandaliwe vizuri, baadaye uletwe ukiwa salama tena salmini, na unafika ndani ya siku 3 tu pekee. Tarehe 12 leo kuna mizigo inatoka China inafika leo tarehe 14, lakini kuna mizigo ambayo iliwasili jana tarehe 11. Tembelea Jaba ya Solution bwana, kama unataka kuagiza chochote kutoka China, kiwe kidogo kikubwa, chochote utawasiliana nao, then mizigo yako itafika salama salmini. Karibu sasa ndani ya Data Sports utusikilize vizuri tena kwa makini. Alois Sagara, kwa vizuri ndugu yangu.
Yes. Ya, tuko safi, Mwenyezi Mungu anatujalia wa uzima mpaka nyakati hizi.
Hakika hakika Mapinduzi Day, lakini leo nimeanza kwa nukuu ambaye aliwahi kuzungumza Rais wa Ngasa. Mimi nafuatilia sana speech za viongozi wanapokuwa wanazungumza, sababu huwa zinasaidia siku moja kuja kurifaa baadhi ya vitu.
Yeah.
Hersi ile siku alipokuwa katika mkutano mkuu wa mwaka wa timu alielezea vizuri kwamba dau la Clement Mzize lilifika hadi takriban bilioni 5 kwa fedha za Kitanzania, ila Young Africans waligoma kupokea zile hela, na yote ni kwa sababu bado walikuwa na malengo na mchezaji wao kwa maana Clement Mzize.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa akatolea mfano mzuri sana akasema, hauwezi kuwa mtu ambaye unatengeneza silaha zako alafu hizo silaha tayari zishakuwa threat kwa adui yako, baadaye tu kwa sababu adui yako ana nguvu ya fedha anashawishika, yani anakuletea fedha kwa sababu anaamini wewe una shida ya fedha.
Yeah.
Yani akishataja tu mabilioni, ndivyo ambavyo Waarabu wengi yani timu za kaskazini zinaamini hivyo kwamba zikishataja mabilioni ya fedha tu ni rahisi wewe kushawishika.
Yeah. Yeah. Vilabu kukubali.
Nadhani atakuwa achukulia mfano mzuri kwa majirani zao ambao waliruhusu wachezaji wao takriban wawili kipindi kile wapo kwenye prime yao.
Yeah. Peak.
Sasa imekuwa kwa Djigui Diarra, alionyesha performance nzuri sana kwenye game za AFCON licha ya timu yake ya taifa ya Mali kuondolewa na timu ya taifa ya Senegal, lakini the last game ya mchezo dhidi ya timu ya taifa ya Senegal kafanya total saves 7.
Yeah.
Sawa, wakati ukirudi nyuma kabisa huku kwenye hatua ya makundi pamoja na hatua ya 16 bora total saves 14.
Yeah.
Sasa ukijumlisha pale unapata total saves
Yeah. 21.
21.
Yeah.
Yapo hapo hujaweka zile saves za mwisho alizozifanya kwenye game dhidi ya JS Kabylie, total saves 6. Kwa hiyo ni player ambaye performance yake ni hali ya juu.
Yeah.
Vilabu vya Afrika Kaskazini vikawa vimeshawishika vizuri, zikiwemo timu kutokea nchini Algeria, na moja ya timu inayotajwa ni CR Belouizdad kama unaikumbuka vizuri.
Yeah. Ah, yeah, vizuri sana.
Young Africans wamepiga chini na kusema ya kwamba wanahitaji bado wana mkataba na Djigui Diarra, lakini bado wana uhitaji naye kwenye timu.
Unajua, nilishai kuzungumza nikasema Yanga inautafuta ukubwa. Sasa huwezi kutafuta ukubwa wa Afrika. Kwa Tanzania Yanga ni kubwa sana sana, ndio klabu ambayo ina mafanikio kuliko vilabu vingine utavyozungumza. Young Sports Club ndio klabu ambayo ina mataji mengi zaidi ya ligi kuu. Sasa anataka kutengeneza ufalme wa Afrika, anataka kupata ukubwa wa Afrika. Huwezi kuwa mkubwa kama alivyo Mamelodi Sundowns, huwezi kuwa mkubwa kama Wydad au Al Ahly kama huna wachezaji bora. Wachezaji bora ndio wachezaji ambao wataipatia timu mafanikio, na mafanikio ndio yanatafsiri ukubwa wenyewe wa timu.
Very sure.
Unaitazama, umegusia upande wa pili, kuna nyakati ambazo wachezaji wao wawili nyota, tunamzungumzia Clatous Chota Chama pamoja na Jose Luis Miquissone, wakiwa kwenye peak walienda Wakachukuliwa wakaondoka. Lakini pia pale pale Yanga kuna mchezaji ambaye alikuwa ndio ameanza kufika tuseme katikati ya ubora wake, maana Fiston Mayele anaondoka Yanga na alivyo hivi sasa Pyramid ni kama amepiga hatua zaidi. Sasa wakati upo kwenye katikati ya ubora wake akiwa Yanga Fiston, walikuja Pyramids wakaondoka naye. Pengine Engineer Hersi amekwisha jifunza. Ndio ukitazamia ameshaanza kuonja
Hata kwa Tuisila Kisinda nakumbuka naye pia. Naye alitoka Young Africans akaenda Berkane.
Tuisila Kisinda, yes, kaenda RS Berkane, walienda na Chama kule. Unatazamia Engineer hivi sasa ameshaanza kuona ile ladha ya michuano ya ngazi za vilabu barani Afrika. Walifika fainali wakapoteza mbele ya USM Alger. Pengine anataka kwenda fainali na achukue hata kikombe. Sasa huwezi kufika fainali ukaenda kushindana na Mamelodi Sundowns ambaye inasajili mchezaji kwa bilioni 8, bilioni 7, uje ushindane naye wewe ambaye wachezaji wako bora unawaondosha klabuni. Utaenda ukiwa dhaifu kwa sababu silaha zako zile ambazo ungeenda kubato na mpinzani wako zipo kwake tayari anazimiliki. Kwa kuwa mkubwa au kuonyesha upinzani halisia dhidi ya hivi vilabu ambavyo tunasema tayari vimejitanabaisha kwa ukubwa wao barani Afrika, inakuwa ngumu kidogo.
Kabisa. Alois Sagana, mtazamaji wa Data Sports, na pia unaweza kuwa na mawazo yako mazuri ukaweka hapo chini, lakini taarifa nzuri ni kwamba hii ni taarifa nzuri of course kwa mashabiki wa klabu ya Young Africans. Djigui Diarra is not for sale for now. Yani now, kwa sasa hivi hauzwi.
Yeah.
Nimesema kwa sasa hivi kwa sababu contract ya Diarra inaisha 2027.
27 mwezi wa 6.
27. Kwa hiyo ni mwakani, si ndio?
Yeah.
Yani msimu wa 2026 27, 27 utakapofika tamati contract yake ndio itaisha.
Yeah.
Manake bado Young Africans sio muda sahihi wao kukaa chini kuongea na mchezaji kuhusu kuongeza contract. Lakini kama akiendelea hivi Diarra, nadhani mpaka tufike season ijayo ikiwa inaenda kuanza, inawezekana provokes zikawa nyingi, kwa maana ya ushawishi ukawa mwingi kwa mchezaji, kitu ambacho mtafika sehemu sasa muangalie kwamba muendelee kumtumia mpaka mwisho wa msimu, then aondoke bure, au muingie agreement ya kutafuta ya kumuuza, then mpate pesa.
Yeah. Yeah. Aondoke bure. Mbadala wake.
Hata kwa Fiston Mayele, sio kwamba Young Africans walikuwa na fedha za kumlipa, lakini mchezaji tu aliona ni wakati wangu sahihi mimi kumove kutoka hapa kwenda timu nyingine.
Yeah. Yeah.
Kwa akawa anang'ang'aniza hivyo, akawekewa dau kile, sababu mimi taarifa kwa nazifuatia sana zile. Kiwekewa dau, kiwekewa dau mpaka ikafika sehemu Young Africans ina kipimo chake kwamba hapa ndio mwisho, hatuwezi tena kuongeza kiasi cha fedha.
Yeah. Mwisho, yeah.
Mchezaji bado akawa hahitaji. Kwa hiyo ikafika sehemu ikaonekana tu mchezaji hana tena nia ya kucheza ya Tanzania, tayari anaona room nyingine ya yeye kwenda kupambana.
Tanzania. Yeah.
Kwa hiyo unamruhusu mchezaji kwa sababu kuwa kwenye klabu sio kifungo kwamba si lazima tukishakufunga miaka miwili, je, miaka miwili ndio hiyo miaka miwili ifike. No, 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 no.
Yeah.
Ifika sehemu sasa mnaona okay fine, hem tuingie tu makubaliano tumuuze, alafu tupate pesa ambazo zitatusaidia kutafuta wachezaji wengine. Kitu ambacho sio kwamba Young Africans walikubali kwa moyo mmoja.
Yeah.
Hapana. Ni kwa sababu tu ni mchezaji aliamua, sasa uwezo kumlazimisha, yani inakuwa sio maisha, yani kuna maisha baada ya mpira.
Ila mchezaji.
Kwa hiyo unaangalia na nini ambaye na lengo mchezaji kwamba yeye mwenyewe anaona sasa hivi nipo kwenye prime, ni wakati mzuri wa mimi kutengeneza fedha.
Yeah.
Sawa. Kwa hiyo hata ukija kwa wapinzani wao kwa maana ya Simba, mmoja wa watu ambao waliosema anguko la Simba lilianza kile kipindi ambacho Simba alianza kuruhusu wachezaji wake Chama na Miquissone kuondoka tena kwa wakati mmoja.
Yeah, yeah, yeah.
Yani top players kwenye timu ambao walikuwa na mchango mwingi wa magoli, wewe ukawauza. Kwa hiyo inawezekana pia Hersi anaweza kama amejifunza kutoka pale kwamba bwana wenzetu waliwahi kudrop kwa sababu ya kitu kama hichi. Yaani unauzaje mchezaji mzuri kama wachezaji wawili wote kwa pamoja. Of course ndo taratibu za Simba. Simba ina taratibu za kumfungia mchezaji.
Yeah.
Yaani wewe ukipata room, ukifikia tu makubaliano Simba, then wanakuruhusu tu, unafanyaje?
Yeah.
Unaondoka. Sasa niambie.
Tuendelee.
Sasa moja kitu ambacho nimerudi kwa Young Africans nikakiona, hauwezi ukawa kwenye tournament ambayo target yako ni kuona unafanya vizuri alafu ukauza best goalkeeper.
Yeah. Yeah.
Sio, unaelewa vizuri?
Yeah, exactly.
Yani kwa sasa hivi moja ugumu mwingine ambao Young Africans wanauona ni kumuuza goalkeeper. Alafu tunaanzia wapi sisi kutafuta goalkeeper mwingine?
Si unaelewa vizuri?
Yeah.
Yani tunaanzia wapi sisi sasa kwanza kutafuta huyo golikipa mwingine? Tayari vilabu vishajenga misingi yao, yani watu vilabu sasa hivi vipo kwenye tournament vitu watu kuna wengine wanagombania baki top 4, kuna wengine wanapambana baki ligi kuu, kuna wengine wapo kwenye michuano ambao wanataka kuwa mabingwa. Sasa hivi contract za watu zingine okay fine, unaweza kukuta contract inaelekea mwishoni, lakini haiwezi kuwa ngumu kwa ile timu kukuachia mchezaji. Yani nishakwambia hivi, kuna mara nyingine shida sio fedha wala kumpata yule mchezaji, ila ni ugumu wa ile timu kukupa yule mchezaji.
Yeah.
Si unaelewa?
Kwa kuzingatia kipindi fulani. Kwa mfano saizi kuna vilabu vinaitafuta kufika robo finali, kufika 16 bora kwenda robo finali, nusu na kwingineko.
Kipindi fulani ndo kama
Kwa hiyo mtu anaangalia mchezaji ni muhimu kwenye kikosi changu, siwezi kumwachia kirahisi.
Yep. Yani ni kama leo Real Madrid wamemuuza Thibaut Courtois. Okay. Sasa hivi unamuuza Thibaut, yani unamuuzaje Thibaut Courtois? Si David Raya ameuzwa si Roberto Sanchez pale Chelsea ameuzwa si, yani kuna kitu yani inafikirisha kidogo.
Yeah. Inafikirisha.
Kwa hiyo tayari Young Africans wao wameshatengeneza timu yao na wanajua golikipa wao ni huyu na ndio Djigui Diarra ndio mchezaji ambaye msimu huu toka uanze hajapata comments mbaya kwenye klabu ya Young Africans.
Yeah. Yeah.
Sijui kama ume nani toka msimu huu uanze, kama umefuatilia vizuri, toka msimu huu uanze kwa Young Africans wachezaji wengi wa Young Africans wamekuwa wakiwa wakikosolewa sana kwamba huyu ameshuka kiwango, huyu ameshuka, si Pacome ameshuka, si Muda ameshuka, si nani ameshuka.
Yeah, yeah.
Yaani kila mchezaji msitoko msimu huu ulivyoanza alikuwa anakosolewa kwa namna yake.
Yeah. Yake, yeah.
Lakini Djigui Diarra ndo golikipa, ndio mchezaji pekee wa Young Africans ambaye alikuwepo toka Yanga wanaanza kutengeneza project yao ya miaka 4 na sasa hivi inaenda miaka 5.
Yeah.
Hii Yanga ambayo ipo kwenye prime ambaye hajakosolewa toka msimu huu uanze. Licha ya Young Africans wengine kuiona kama imeanza vibaya na baadhi ya wachezaji wao kuona kama performance zao zimefanyaje, zime drop.
Vibaya. Zime drop.
Ila Diarra ndo mchezaji ambaye hamna aliyempa comments mbaya. Kila mtu amemsifia Diarra toka msimu huu uanze.
Yeah.
Na sio msimu huu tu, toka Diarra asajiliwe na Young Africans mpaka leo tunavyozungumza hivi, inawezekana, sio inawezekana, ndiye mchezaji ambaye toka amesajiliwa sidhani kama kuna siku watu walikaa chini wakasema performance yake imeshuka, si nini.
Na Yanga, yeah.
No. Hata magolikipa ambao huo wanakuja, namkumbuka Matampi, Matampi alikuja akaletea upinzani mkubwa sana Coastal Union.
Yeah, akiwa Coastal Union.
Baadaye amekuja huyu golikipa wa Simba ni Musa Kamara.
Mohamed Musa Kamara au Ayub Blackred.
No, Musa Kamara, Musa Kamara amekuja naye amemletea competition kubwa sana, lakini bado Diarra yani yupo kwenye ile ile piki yake ya ubora.
Musa Kamara. Yeah.
Sasa baada ya michuano ya AFCON tayari tunamzungumza tena kwa namna nyingine ambayo ni kubwa kubwa zaidi of course.
Yeah. Zaidi. Kwa sababu amejiongezea thamani, kwa sababu kwenye michuano ya AFCON ni michuano ambayo tulimshuhudia hata kocha wa timu ya taifa ya Tanzania kwa wakati ule alikuwa kocha muda Miguel Gamondi alisema kwamba mpaka kwao nchini Argentina michuano ya AFCON inafuatiliwa. Kwa hiyo ni michuano ambayo inafuatiliwa dunia nzima, lakini pia kwenye pale Morocco pale kwenye michezo ambayo ilikuwa inaendelea ulikuwa unakuta pengine kwenye mchezo mmoja kuna mawakala zaidi hata ya 50 mpaka 100 kwenye mchezo mmoja, au mawakala wanafanya kuspotlight wachezaji ambao watavutiwa nao. Huyu tukimchukua tukampeleka Europe ni European material, tunaweza tukafanya biashara nzuri. Sasa kwa performance ambayo ameonyesha Djigui Diarra, ni lazima kuna mawakala ambao tayari wameshamspotlight jina lake, wameandika kwenye diary kwamba kuna mlinda mlango wa timu ya taifa ya Mali ambaye pia ni golikipa wa klabu ya Yanga iko Tanzania, tunaweza kwenda kumchukua na kumpeleka Europe kwenda kufanya vizuri zaidi, na pia tukampanulia wigo yeye kama mchezaji kukuza profile yake. Diarra unapomzungumzia ndani ya Yanga umezungumza kwamba alikuwa kwenye project ya miaka 4 na sasa inaenda miaka 5. Kuna siku moja nilikuwa namwambia shabiki mmoja wa Yanga, nikamwambia swala la kimtego kwamba wewe unadhani kuanzia Engineer Hersi, maana tunaanza kushuhudia sajili bora zikifanyika Yanga baada ya Engineer Hersi kuingia madarakani, hasa kwa wachezaji hao ambao wanatoka nje, hata ndani pia tumeshuhudia sajili bora.
Sawa.
Nikamuuliza swali la kimtego kidogo kwamba wewe unadhani kuanzia Engineer Hersi ameingia madarakani ndani ya Yanga ni sajili ipi bora zaidi kuwahi kufanyika? Mijibu langu nilikuwa nalo ambalo pia ni suggestion ya kwangu mimi. Alichonijibu, alijibu ambacho mimi pia nilikuwa natarajia nijibu, akanambia mchezaji bora zaidi ndani ya Yanga kusajiliwa tangu Engineer Hersi aingie madarakani ni Djigui Diarra. Yes, nikajaribu kuangalia performance yake, ninafahamu ndio Diarra, hata kama ikitokea ameflop ni kwenye mchezo mmoja miwili, na kuna makosa mengine ambayo utamuona amekoseshwa utulivu maybe kwa sababu siku hiyo backline yake haijawa na utulivu huo. Tunatarajia kwamba backline ikiwa na utulivu, tunamaanisha center back, mabeki wa pembeni na hata viungo wazuiaji wakiwa na ule utulivu zaidi, hata golikipa pia anakuwa na mazingira ambayo ni tulivu kwake, anaweza akatimiza kazi yake vizuri zaidi. Kwa hiyo ni wakati ambao Diarra Alafu hata kama nikiona kwamba okay, let's say Yanga wanataka muuze Djigui Diarra, sidhani kama hata Diarra mwenyewe ataopt tena kubaki Afrika. Labda anatoka nje ya bara la Afrika, inaweza ikawa nzuri zaidi kwake, kwa sababu Yanga anakuelekea hayuko mbali sana na hivi vilabu ambavyo tunaviona tayari vimefika juu, isipokuwa vyenyewe tayari vimeshajijengea ule msingi mzuri wa kiuchumi. Ndio gepu linaanzia pale. Ndio maana leo nasikia Mamelodi Sundowns wanamsajili mchezaji kutoka Brazil kwa bilioni 8, bilioni 9. Kwa Young Africans kufanya hivyo bado hawajafika, lakini kule quality wise hatujaachana mbali. Zamani vilabu vyetu vilikuwa vikienda Afrika ya Kaskazini vinapigwa mabao 5, mabao 4. Saa hizi ngoma ngumu, wanaenda kule wanapata ushindi, wanaenda kule wanapata sare, wanaenda kule wanafungwa bao 1, bao 2, tena hapa ameconcede bao nyingi zaidi 2, 3, si ndio? Lakini zamani haikuwa hivyo. Kwa nini? Kwa sababu vilabu vyetu vya Tanzania hasa hivi vikubwa, Simba, Yanga, hata Azam pia, hata Singida, ni vilabu ambavyo sasa hizi vimeanza kuinvest zaidi kwenye kuleta quality players kwenye vikosi vyao.
Umezungumza vizuri. Moja ya kitu kizuri ambacho mimi napenda kwa eneo la goalkeeping. Goalkeeper kadri muda wake unavyozidi kwenda, kwa maana umri wake unavyozidi kwenda, ndivyo ambavyo performance yake huwa inazidi kuwa bora. Sio ni kwa nini? Nimemshuhudia Victor Valdes, anaitwa Valdes, pale Barcelona.
Yeah, Victor Valdes alikuwa Barcelona. Yes.
Mwangalie Thibaut Courtois. Yaani kadri umri wake unavyozidi kwenda, ndivyo ambavyo performance yake.
Iker Casillas.
Mwangalie Iker Casillas, mwangalie Buffon pale alipokuwa Juventus mpaka alikuja kutafuta mbadala wake. Sasa kitu kingine kwenye eneo la goalkeeping, sijajua kwa wengine. Ila kwangu mimi pia nilishaacha kuchukulia clean sheets ndio zinazonipa goalkeeper bora. Kwangu mimi nilishaacha, yani nilishatoka huko. Maybe bado mifumo ya uendeshaji wa mipira yetu ya miguu kama bado wanaamini huko it's okay, lakini kwangu mimi nilishatoka huko.
Unajua huko sasa hivi kwa nini Florence?
Kuamini kwamba ngoja, kuamini kwamba eti clean sheets ndo zinaweza zikakuonyesha huyu ni goalkeeper bora, kwa sababu nowadays unaweza ukawa na goalkeeper wa kawaida tu golini, ila kwa sababu una defensive lineup nzuri, ukamwona yule ni goalkeeper mzuri, akaondoka hajafunga goli lolote, lakini ukija ukafanya evaluation vizuri ya mechi, unagundua ya kwamba ni defensive lineup ndio ilifanya kazi kubwa sana Ya kumlinda goalkeeper kutokana na namna ambavyo timu ilikuwa inafanya pressing, maybe high pressing au mid block ambayo ilikuwa iwapi nafasi wapinzani kufika golini kwao, si unaelewa vizuri?
bora, ya kumlinda.
Lakini unaweza ukawa na defensive lineup nzuri na bado ukawa na goalkeeper mzuri. Unaweza ukawa na defensive lineup sio nzuri lakini ukapata pia goalkeeper mzuri. Ndio maana hata mtu alisema kwamba the goalkeeper na the best goalkeeper na ni the first attack and the last defender. Ni kwa maana ya baada ya timu nzima kuishiwa ubunifu au uwezo wa kumzuia mpinzani, unabaki wewe goalkeeper kuonyesha uwezo wako.
uwezo wako.
Si unanielewa? Mfano, kwa nini nimesema Djigui Diarra kwangu mimi, I mean, kwa nini nimesema kwa sasa hivi mimi sichukulie clean sheets ndo kitu ambacho kinanipa nafasi, yani ndo kinanionyesha kwamba ni goalkeeper mzuri. Nitakupa mfano mzuri. Taifa la Mali ambao anacheza Diarra, last game wamecheza dhidi ya Senegal. Wameondolewa, si ndio? Wamefunga goli hili.
Moja.
Diarra amefanya total saves 7.
Nyingi sana. Ina maana pasipo kuwa na huo ubora tungeshuhudia bao 8, si ndio?
Sijui umeelewa? Yaani maana yake isingekuwa uwezo wa Diarra, Mali wangefungwa goli ngapi?
8 hivi.
Goli 8. Sio, unaelewa? Kwa hiyo kwangu mimi moja ya kitu ambacho watu tunapaswa tukiamini, yani clean sheets hazikuoneshi kwamba huyu ni goalkeeper Goalkeeper bora.
bora.
Lakini angalia total saves ambazo amezifanya goalkeeper ndizo ambazo zitakuonyesha huyu ni top goalkeeper. Ukiachana na masuala mengine ya kiufundi, lakini hebu angalia saves ambazo amezifanya kwa maana ya yale matukio ambayo pengine timu ingeweza kuruhusu magoli mengi sana. Si unanielewa? Game ya alicheza Comoros dhidi ya Morocco. Goalkeeper wa Comoros alifanya zaidi ya saves 4 au 5. Si unanielewa? Kitu ambacho Morocco walishinda goli 2. Kwa hiyo kulikuwa na uwezekano wa Morocco kushinda hata zaidi ya goli 6 au 7 kwenye ile mechi. Ila goalkeeper wa Comoros alifanya zaidi ya saves 5 mpaka 6 nakumbuka, if I'm not mistaken. Kitu ambacho kinakuonyesha kwamba goalkeeper hawezi kuwa judged tu kwa sababu ya clean sheets.
Clean sheets,
Yani lazima pia umjaji goalkeeper kwa yale matukio ambayo pengine timu ingeathirika zaidi. Ndiyo maana anaitwa the last defender na ndio first attacker. Ukija kwenye first attacker unaweza kuweka pembeni, kwa maana yeye ndio anapaswa anatumika kama mshambuliaji mwingine wa mchezaji ambaye anaweza akaanzisha mashambulizi. Lakini vipi kuhusu wakati ambao timu yani uwezo wake wa kuzuia mpira imeshindikana, umebaki wewe, unaweza ukafanya chochote?
Unajua umezungumza na kidogo sana, maana umezungumza kitu ambacho pia kilikuwa akilini mwangu kuhusu kutotambua kwamba clean sheet pekee ndio kigezo cha kumpima golikipa huyu ni bora, kwa sababu clean sheet ni collective Tunasema ni collective, yani watu wengi wameshiriki kutimiza kile kitu, timu kuondoka bila kuruhusu bao. Lakini tukija kwenye issue za saves ni kwamba ni uwezo wa mlinda mlango mwenyewe. Ni kama striker. Striker tunapokuona unafunga ndio tutakujaji kwamba huyu ni striker mzuri. Japo modern football numbers pia sio sana, kwa sababu huyu striker ambaye anatengenezwa kwenye mfumo, kwenye mpira wa kisasa hategemei pengine kufunga tu, anaweza kuwa anatengeneza nafasi ku create chance kwa wengine wakawa na score hata anakuta na bao chache zaidi. Sasa ukija kwa golikipa, kitu cha kumpima kwamba huyu ni mlinda mlango bora zaidi ni saves, kwa sababu ule ndio uwezo wake binafsi ambao anauonyesha.
Yani umenikumbusha pia ya Musa Kamara Ping Ping. Kuna ile mechi walicheza ilikuwa nadhani ni ile timu ya Mabululu ile Ali Tripoli, kuna moments mbili alizifanya.
Al Ahli Tripoli, yeah.
Alikuwa ni Musa Kamara. Pengine singekuwa uwezo wake, Simba wangeruhusu hata goli mbili pale.
Tena nyingine ilikuwa dakika za jioni sana. Ilikuwa natafuta nyuzi 90 tu.
Ehe, you understand? So lazima tu transform tutoke huko kwamba eti goalkeeper bora anakuwa judged by clean sheets.
Yeah.
No. Yani ukisema hivyo kuna baadhi ya vitu unavificha.
Yeah.
Vipi kuhusu kama goalkeeper ni wa kawaida tu amepata defensive lineup nzuri? Hebu tuje kwenye saves ambazo huyu goalkeeper amezifanya.
Amezifanya.
Ni kama ambavyo umesema huyu mfungaji amefunga magoli mangapi?
Yeah.
Yep. Bwana, mtazamaji wa Data Sports, nakushukuru sana wewe ambaye ulikuwa pamoja na sisi. Mimi ni Florence Renatus, mwenzangu ni Alois Sagara. Ulikuwa ni mmoja wakati mzuri sana wa kuyajadili yale ambayo tumeyaona huko katika mitaa Twiga na Jangwani. Lakini pia tumegusia swala zuri sana. Wewe bado unamjaji best goalkeeper kuwa na clean sheets nyingi au unamjaji goalkeeper kuwa anafanya saves nyingi ambazo pengine zingeiathiri zaidi timu na kufungwa idadi nyingi ya magoli? Isingekuwa uwezo wa Djigui Diarra kwenye mechi ya Senegal dhidi ya Mali, inawezekana Senegal wangeshinda zaidi, wangeshinda magoli 9 kwa magoli 8 kwa 0. Bwana, mpaka wakati mwingine, bye.